Hela hapa leo. Baada ya kusema hayo, sasa naomba tuendelee na katika maongezi yangu ya leo nitazungumza katika namna tofauti kidogo. Kabla hatujaanza, nitaomba tusome Ikhlasi tatu, alafu tumswalie Mtume, alafu tupate shekhe mmoja hapa atuombee dua. Hii ni sehemu ya hotuba yangu, lakini atuombee dua. Dua hizi ziwe mahususi kwa wale watu ambao wamepata majanga na maafa pale Dar es Salaam Kariakoo, ambao baadhi yao Allah Subhanahu wa Ta'ala leo hii amechukua roho zao. Kwa hiyo iwe ni miongoni mwa kama Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamee madhambi yao, Allah Subhanahu wa Ta'ala awapunguzie yale maumivu waliokuwa nayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala awaponye yale majeraha waliokuwa nayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie subira kutokana na zile mali walizozipoteza. Lakini pili, iwe mahususi kwa kumwombea rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afat wa tuqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayiat wa tarfa'una biha ya Allah 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati ba'da al-mamat innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna wa'fu 'anna waghfir lana warhamna wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Ya Allah ya Samiu ya Basir ya Hannan al-Mannan ya Dhal Arshil Majid ya Fa'alu lima yurid innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma sahhil lana kullu mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya Latif ya Latif ya Latif. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirki wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa nakhtim lana bi khairin minka arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Nimeona ni tuanze na hilo kwa sababu ni miongoni mwa mitihani ambao mitihani katika majanga ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala Tahini sisi waja wake katika nchi hii ya Tanzania kupitia eneo letu lile la Dar es Salaam. Kwa hiyo na sisi ni ndugu zetu wale, lazima tuungane nao katika kuwaombea dua. Lakini la pili, nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatueleza sisi tumche yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika kutueleza kwake kwenye aya nyingi tu, kwanza anatueleza kwa kutufundisha kwamba tuwe wacha Mungu, lakini anatueleza kwa kutuelimisha namna ya kuupata huo ucha Mungu, lakini baadaye anatueleza na kutuelimisha faida za kuwa mcha Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqillaha. Sasa zinaendelea zikaendelea, wakulu qawlan sadida au haqqa tuqatihi wala tamutuna illa wa antum muslimun. Zinabadilika badilika huko, lakini tunahusiwa kuwa wacha Mungu. Alafu Allah huyo huyo akaja kutuelezea faida za ucha Mungu. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu ndio watakaofaulu. Lakini hakutuacha hapo, akaendelea kwenye Sura al-Baqara 183, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Yani tumefundishwa kwanza tunatakiwa tuwe wacha Mungu, na tukapewa njia ya kuufikia huo ucha Mungu, lakini tukapewa na faida. Unapokuwa mcha Mungu unapata faida gani? Sasa ni wenyewe tu tukiamua kuacha, kwa sababu una nyenzo, una umuhimu na kila kitu. Vitu vyote tumefafanuliwa sisi. Kitu ambacho nataka kusema ni ucha Mungu, tafsiri nyepesi tu ni kufanya yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha na kuacha yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Tafsiri fupi tu, pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuhitaji kukuona, basi upatikane katika eneo hilo katika muda huo. Sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuhitaji kukuona, basi usipatikane katika eneo hilo katika muda huo. Ndio tafsiri nyepesi ya ucha Mungu. Wal amalu bitanzil, kufanya matendo kwa mujibu wa Qur'an, kwa mujibu wa uteremsho, kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi utakuwa ni mcha Mungu. Lakini hatukuishia hapo, akaendelea na kuomba mwisho mwema, husnul khatima. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanye sisi kuwa wacha Mungu, lakini pia atujalie sisi tupate kuwa na mwisho mwema. Lakini jambo la pili ni jambo la kuziokoa nafsi zetu pamoja na kusaidia kuokoa nafsi za ndugu zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani Surati Al-Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara, enyi ambao mlioamini, okoeni nafsi zenu na nafsi za ndugu zenu kutokana na moto ambao moto huo kuni zake ni watu na mawe. Sisi ndio tumeagizwa hivyo. Lakini hii inaendana pia na hadithi ya Mtume, kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa kwa anachokichunga. Kwa hiyo tunapoamrishwa kwenye Qur'ani tuokoe nafsi zetu, maana yake kwanza tunatakiwa tuzichunge nafsi zetu, lakini wa ahlikum, na nafsi za ndugu zetu tuzichunge, na kullukum rai wa kullukum mas'ul. Kuziokoa maana yake ni kule kuzichunga zisipotee. Na kwa hiyo ukipotea wewe mwenyewe utaulizwa, na ukiacha ndugu yako akipotea utaulizwa. Na akaendelea aya inayofuata akasema, ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Enyi ambao mmekufuru, maana yake mmekufuru kuziokoa nafsi zenu, yani mmepinga, mmekanusha.
Mmegoma kuokoa nafsi zenu pamoja na nafsi za ndugu zenu, mmegoma maana yake, kwa sababu ile ilikuwa ni agizo, ni amri. Sasa msilete udhuru siku ya Kiyama. Siku ile sio siku ya kuleta udhuru. Inama kauli tauqidi wenyewe mashehe wanatufundisha kwamba hakuna isipokuwa ni hivyo, tujizauna ma kuntum ta'malun. Leo tunawalipa tu yale ambayo mlikuwa mmeshayafanya. Kwa hiyo tumeamrishwa, lakini pia tukawekewa kama onyo vile kwamba jamani, hilo jambo ni. Kwa hiyo tunasisitiza kwenye swala la kuzichunga nafsi zetu pamoja na kuzichunga nafsi za wale waliokuwa na kufanya tauba kabla Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatuchukua. Maana tuwe na mwisho mwema. Sasa hapa kwenye kutubia, kila mwanadamu ni mkosa, ana mapungufu yake. Lakini mtu anapofanya toba ya kweli, Allah Subhanahu wa Ta'ala anabadilisha yale makosa yake, yale madhambi yake, na yenyewe pia yanakuwa mema. Waman taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat. Wakati kuna aya inayotangulia pale, mwenye kutubia na kufanya mambo ya kheri, basi hiyo ndiyo toba yenye toba ya kweli. Lakini aya inayofuata inazungumzia mtu akifanya madhambi alafu baadaye akaamua kutubia toba ya kweli yenyewe kwa masharti yale ya toba sasa, ambao mashehe watayafafanua huko baadaye. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala kitu cha kwanza atafanya yale madhambi yenyewe, ulikuwa na madhambi milioni 100, yale madhambi milioni 100 yenyewe yanakuwa thawabu milioni 100. Ndio tafsiri yake. Yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanati, yani zile dhambi zenyewe. Sasa sije watu wa mjini wakasema kwamba kumbe unaweza ukafanya dhambi nyingi alafu baadaye ukatubu zikawa, sio hivyo, kwa sababu innamal a'malu binniyya wa innama likulli imri'in ma nawa. Kama utafanya hivyo kwa makusudi, eti baadaye ukija kutubia zile thawabu nyingi, basi utalipwa kulingana na nia yako ile ile ulioinuia kufanya jambo hilo.
Sallu ala nabi.
Lakini katika mambo ambayo mheshimiwa ameniagiza niwakumbushe, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameniagiza niwakumbushe swala la kupinga kijinsia. Kisiwa chetu sio tofauti na maeneo mengine ya Tanzania. Yaani sisi tupo Tanzania na dunia, haya mambo yapo kweli yanaendelea. Kwa hiyo sisi ndio wanajamii, haya matukio yanatokea kwetu sisi. Kwa sisi tuwe watu wa kwanza kufichua aina yoyote ile ya ukatili wa kijinsia. Na ukatili wa kijinsia ni kama vile aina fulani ya uonevu wa mtu, aidha kwa jinsia yake au kwa lika lake au kwa kitu ambacho akifahamu, na Uislamu hautaki jambo kama hili. Lakini katika sambamba na ukatili wa kijinsia, mara nyingi swala hili linaambatana na malezi, malezi sahihi. Kwa hiyo nimefurahi sana kusikia hapa kuna madrasa, maana yake kwamba vijana wanaletwa kuja kusoma, wanapewa elimu. Wakishapewa elimu, maana yake tunakuwa tunawatengenezea malezi mazuri. Lakini mtu anapopata ufahamu na uelewa wa dini, na yeye mwenyewe anakuwa ni sehemu ya kuwa katika mazingira mazuri ya kimaisha katika jamii. Kwa kuna uwezekano mkubwa tukaanza kupunguza ukatili wa kijinsia katika maeneo yetu kama haya, kama tutakuwa tumejipanga vizuri. Sisi kama wilaya tuko tayari, mtakapohitaji wataalamu waje kuwapa maelekezo ya namna bora ya kufanya kuviboresha vituo vyetu, isije ikawa mtu akiwa katika mazingira haya anaanza kupata hisia ya tofauti, lakini anatakikana apate mazingira mazuri hayo yeye ya kielimu na ya kimalezi kama maeneo mengine ambayo anayapata, kwa sababu madrasa na maeneo mengine ya dini ni nyenzo muhimu sana kwa serikali katika kuleta maadili, lakini pia katika kupunguza uhalifu katika jamii, kwa sababu dini zote zinafundisha watu kuwa waadilifu, wema na wacha Mungu, vitu ambavyo vinapingana na uhalifu katika jamii. Kwa hiyo hili pia amelisisitiza niwakumbushe na swala zima la kulinda maadili yetu. Kama mnavyofahamu, miongoni mwa majanga makubwa sasa hivi katika jamii zetu ni mmomonyoko wa maadili. Na mmomonyoko wa maadili suluhisho lake Ni dini. Ziko nyingi, malezi unaweza ukamlea sawa, shule wanaweza wakapelekwa shule sawa, kuwa na marafiki wazuri sawa, majirani wema ndio, lakini msingi mkubwa kabisa ambao hata serikali inautambua huo ni mtu anapokuwa ameshikamana na dini. Ni sehemu kubwa ya kumjenga na kumlea kimaadili. Kwa hiyo hilo jambo ni jambo muhimu, tuendelee kushikamana nalo. Lakini pia amenisisitiza niwakumbushe swala la kuandikisha watoto katika shule za awali na za msingi. Tunaelekea mwisho wa mwaka na hivyo tunaenda kuanza mwaka mpya wa masomo. Hawa vijana wetu ambao wanasoma madrasa, wengine wanakuwa wanaanza madrasa alafu baadaye wanaanza shule. Wengine wanaanza shule mpaka kuja madrasa. Inategemea na aina ya mzazi na malezi. Mimi watoto wangu wameanza madrasa alafu baadaye ndio wakaenda shule. Yaani walipoanza kuongea tu basi wameenda madrasa. Wakati huo kipindiko shule anaonekana ni mdogo. Alafu baadaye wameenda shule. Mwingine unaanza shule akionekana kumbe anajua jua maneno ndio anapelekwa madrasa. Vyote ni vitu ambavyo vinasaidiana. Yaani huwezi ukakiacha kimoja kwa sababu ya kingine. Huwezi ukaacha elimu ya dini kwa sababu ya elimu hii nyingine ya shule, na huwezi ukaacha elimu ya shule kwa sababu ya elimu ya dini. Vitu vyote hivi vinatakikana mtoto avipate. Sasa kama amefikia umri wa kwenda shule, aidha ni chekechea, darasa la awali, basi bado ana uwezo wa kwenda darasani asubuhi, akarudi saa 4, saa 5 akapumzika mpaka saa 10 au saa ngapi, akaenda madrasa na akaendelea na maisha yake kama kawaida. Na wale ambao wanaanza darasa la kwanza hivyo hivyo. Kwa hiyo tujitahidi wale watoto wetu ambao wamefikia umri wa kuanza shule, basi twende tukawaandikishe ili waweze kupata haki yao ya msingi ya elimu. Jambo lingine ambalo wamenisisitiza niwakumbushe ni jambo la maandalizi ya kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajia kufanyika siku ya tarehe 27 mwezi huu wa 11. Hili jambo ni la kwetu, na kimsingi hasa ukisoma vizuri uongozi, ukisoma vizuri utawala, utawala umeanzia katika kuta nne za msikiti. Au watu wanaosoma uongozi hasa kanuni nyingi za kiuongozi wanazitoa kwenye dini, aidha dini ya Uislamu au dini nyingine. Lakini kuna changamoto, baadhi ya watu wanahisi kwamba uongozi utaishia ndani ya msikiti tu. Sio kweli. Uongozi unatoka nje ya msikiti unaenda kwenye jamii. Nitawagia mfano mmoja tu. Sisi hapa tuna makaburi. Tunayo hatuna? Makaburi yale ya jumla, yani ya kijiji au ya kata au makaburi nakusudia sio shambani kwako, makaburi. Tunayo au hatuna? Wenye mamlaka ya kutenga maeneo kwa ajili ya makaburi ni serikali ya kijiji. Ndo inaanzia hapo yani. Yaweje? Ni serikali ya kijiji. Linaweza likatoka wazo kutoka msikitini, lakini lazima lipitie serikali ya kijiji. Kwa bwana, hapa lazima makaburi yetu yawe hivi tu yajengee. Linaweza likatoka wazo hilo, lakini wenye ardhi yao ni kijiji. Labda liwe shamba lako wewe mwenyewe ukaamua pale, na ukiamua serikali ikaamua hapo pasiwe sehemu ya kuzika, hautazika. Yapo maeneo ambayo yamepigwa marufuku kwa sababu kijiji ndio kinaamua. Kwa hiyo tunaposema watu washiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunakusudia wapeleke watu sahihi kule kwenye maamuzi. Kule kwenye maamuzi, kule kwenye vitongoji, kwenye vijiji. Mnataka kitu gani kifanyike? Juzi hapa tulikuwa tuna Tunapendekeza maeneo ambayo yaanzishwe barabara mpya ambazo watu wa TARURA wataingiza kwenye bajeti kuja kuzichonga hizo barabara. Sio zipo, hazipo, zije kuchongwa ziwe mpya. Hakuna mtu yeyote anaweza akafanya kule wilayani, hawezi kujua. Mimi najuaje kama Kiegeani sijui huko Malimbani wapi kuna sehemu watu wamepita pita, lakini kwa jinsi ilivyo na kwa wingi na kwa umuhimu wa eneo hilo sasa hivi inahitajika iwe barabara. Mimi najuaje? Siwezi kufahamu. Mtu wa kwanza kujua atakuwa ni mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, wale wajumbe. Sasa ndio tunaenda kuwachagua watu wao. Tunaenda kuchagua watu wa aina gani? Sisi wenyewe kweli tunawajua, tutasikiliza kampeni zao wanazosema. Ili sio lazima, kwa sababu inawezekana kwa sasa hivi tushachelewa kwa maana ya kujua nani agombee nani asigombee, kwa sababu washachukua fomu, muda wote wataanza kampeni. Lakini hata kujua muono wake, uelewa wake, nikamshauri nini, akishinda huyu nitaenda kumshauri kitu gani, kwa jinsi alivyoongea vile inaonekana uelewa wake katika eneo hili bado mdogo. Kwa hiyo akishinda nitaenda kumshauri hiki na hiki na hiki na hiki ili aweze kutekeleza, kwa sababu kiongozi huwa anajengwa na jamii yake, jamii inayotaka aweje. Nyinyi mkitaka kiongozi awe hivyo ndio atakavyokuwa, na mkimwacha atakuwa hivyo ambavyo nyinyi mmemwacha. Kwa hiyo huwa tunawasisitiza sana kwenye kujiandikisha. Tumejiandikisha kwa wingi sana, tunamshukuru Mungu na tunawapa pongezi zenu, lakini tujitokeze kwa wingi siku ya kupiga kura, tukawachague viongozi. Kama kwenye kampeni ukipata nafasi mara moja mara mbili kwenda kusikiliza, ujue ana mtazamo gani. Inawezekana kwa kumsikiliza tunajua huyu bwana akiingia hatuna maadili. Ukimsikiliza, mimi nikimsikiliza mtu tunajua huyu bwana akiingia kuna kitu fulani kitu. Sasa mapema mnaanza kujua, muweke mikakati yenu kwamba huyu mtu tumlete kwenye njia katika namna hii na nini. Lakini ilikuwa ingependeza kabla hata wagombea hawajaenda, nyinyi mkae kama wananchi mjue fulani akienda atatufaa, fulani akienda hatufai, fulani tunaweza tukashirikiana kwenye mambo fulani tukaendeleza jamii yetu kwa ujumla wake. Kwa hiyo nimeona pia na mimi kwa sababu linaangukia katika eneo langu la kiutendaji, ingawa nimeagizwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya niwakumbushe, nimeona bora niwakumbushe hilo ili tuweze kulifanyia kazi sote kwa pamoja. Mwisho kabisa lakini sio kwa umuhimu, mwisho kabisa lakini sio kwa umuhimu ni pale tunapohusiana masuala ya kheri, kwamba sisi wote ni Waislamu na hapa tumekutana kwa ajili ya kumsifu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nilitangulia kusema kule katika hadithi, kullukum ra'i wa kullukum mas'ul, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa. Basi tulichukue hili twende nalo. Zamani kipindi sisi tunalelewa katika umri mdogo, ilikuwa hii hadithi ndio ilikuwa inafanywa kazi. Unaweza kukutana na mtu yoyote tu, ukifanya jambo ambalo silo, anaweza akakuadhibu na anaweza akakufanyia jambo lolote, na taarifa ikafika kwa mzazi wako, na ukifika wala unaweza kukuta na adhabu nyingine kule, na wala mzazi halalamiki kwamba bwana sijui mwanangu kafanyaje na nini. Yani ilikuwa ni kullukum rai wa kullukum mas'ul, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa. Kwa hiyo kama amekukuta unafanya jambo ambalo sio jambo zuri, yeye mwenyewe ataanza na wewe, na taarifa utaikuta nyumbani, na ukifika nyumbani wataendelea. Hiyo huo utamaduni siku hizi umekufa, na watu ambao tunatakiwa kurudisha ni sisi. Sasa unaurudishaje? Sasa hivi ukimgusa mtoto wa mtu tunaweza tukajikuta tumeingia kwenye unyanyasaji wa kijinsia, si ndio? Lakini tumepewa kanuni sisi. Sisi tumepewa kanuni. Yaani uzuri wa dini ya Uislamu ina kanuni. Miongoni mwa kanuni hizo, man raa minkum munkara falyughayyir biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisani, fa in lam yastati' fa biqalbi, wa dhalika adhafu al-iman.
Yaani kama una uwezo kweli wa kutoa kwa mkono, yani kwamba kuna uovu umeuona kabisa umefanyika na wewe unaona kabisa kwa mamlaka uliokuwa nayo una uwezo wa kuondoa ule uovu kwa mkono, basi utautoa kwa mkono. Na hapa wanachuoni wanatufundisha, anasema maraa minkum, kuona. Kuona sio lazima kwa macho. Unaona eh? Ndio maana mnaweza mkaingia kwenye kikao mkao mnaongea, bwana wewe unaonaje hapa kwenye swala hili, wewe unaonaje? Si ndio? Au muulizani maswali kama hayo. Kwa hiyo inawezekana ukaona uovu kwa elimu yako kwamba jambo hili ni uovu kulingana na ufahamu wako wewe, sio kwa jicho. Falyughayyiru biyadihi, kuondoa kwa mkono pia haina maana ni lazima utumie nguvu. Unaweza ukatumia elimu hiyo hiyo kulibadilisha lile jambo kwa mkono. Ndio akatoa mfano, unaweza kukuta kuna watu anafanya mazoezi, anakimbia barabarani, msichana amevaa suruali anakimbia. Kukimbia sio tatizo, tatizo yale mavazi. Kwa hiyo falyughayyiru biyadi, ukambadilisha kwa kumpa mavazi mengine tofauti na yale yenye stara, pale utakuwa umeuondoa uovu kwa mkono. Je, unao uwezo? Fa ila yastati fabilisani, ndio unamwambia fanya hivi, fanya hivi, au ndio kule kukemea. Fa ila yastati fabiqalbi, ndio unachukia sasa moyoni, wadhalika adhafu iman, na huko ndio sasa sisi jamii zetu, maana yake ni kwamba tuangalie katika hayo matatu tunaliweza lipi, kwa sababu Utende ndio sehemu ya utalii bwana. Zanzibar ni sehemu ya utalii, si ndio? Nadhani sisi tunafahamu Zanzibar tumeenda sana, na hatuwezi kuendesha uchumi bila utalii. Utalii ni kitu ambacho kipo na kina faida na wala hakina uhusiano mkubwa sana na kukulazimisha wewe kubadilika. Kubadilika wewe unabadilika mwenyewe. Nadhani tunaelewana vizuri. Sasa wewe ukiona uovu katika jamii yako, wewe ndio unatakiwa uanze kukemea, bwana wewe usiige kile, usifanye hivi, fanya vile, fanya hivi. Ukiacha watu watazoea, wataendelea kufanya. Kwa hiyo Sheikh ametukumbusha kuhusiana na kuswali hapa. Wewe unatoka sehemu unaenda unaswali unamwacha mwenzio. Maana yake ulikuwa una uwezo wa kumchukua kwenda naye au kumwambia kwa mdomo au kuchukia tu, kwa maana sasa ukishachukia tena kuna urafiki hapo. Kwa hiyo sasa hiyo kitu ingejengeka kwa muda mrefu, lazima watu wangekuwa wamebadilika na nini. Kwa hiyo nikaona na mimi bora niusie katika mambo hayo. Lakini kubwa zaidi sisi tupo pale kama watendaji ambao Mheshimiwa Rais ametuamini, ametuleta tuje tushirikiane na nyinyi katika jamii yenu katika kuleta maendeleo, na tunamshukuru na kumpongeza sana. Analeta pesa nyingi sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuna miradi mingi sana ya afya, miradi mingi sana ya elimu, miradi mingi sana ya maji, mabilioni ya fedha yanakuja. Sasa hivi wana mpango wa kuvusha umeme kutoka Kisiju kuja Mafia kwa gridi ya taifa. Tumevusha umeme kutoka hapa Utende kwenda Chole. Kuna mpango wa kuvusha umeme kutoka Chole pale kwenda Juani baadaye Jibondo. Kuna mpango wa kuvusha maji kutoka pale Kilindoni kwenda Bwejuu. Kuna ni mipango ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameshaipanga na ameshaandaa fedha kwa ajili ya miradi hiyo, na sisi ndio wasimamizi wake hapa. Kwa hiyo tunaomba tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tumpe sapoti, na miongoni mwa njia nyepesi kabisa ya kumpa sapoti ni kwenye hili jambo la uchaguzi, sisi kujitokeza kwa wingi, twende tukapige kura. Ikitokea hatujaenda, idadi yetu ikawa ndogo, yani tafsiri yake ni kwamba ni kama vile sisi bado hatujaridhika na kile kitu ambacho anakifanya, kitu ambacho itakuwa sio sahihi, tutakuwa hatujamtendea haki. Kwa sababu aljazaul ihsani illa al-ihsani, jambo ambalo malipo ya mtu anayekufanyia wema hakuna isipokuwa ni wewe kuendelea kumfanyia wema. Baada ya kusema hayo, niseme hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini nakumbuka shekhe hapa aliniagiza niendeshe zoezi la kukusanya sadaka kwa ajili ya msikiti, kwa ajili ya madrasa. Kwa hiyo ningeomba sasa, kabla sijaomba ruhusa ya kuondoka, kwa sababu ameniagiza na huyu ni shekhe wangu, Siwezi kupinga, itabidi tu nikubali. Sasa naomba watu wa tano wenye kofia wapite, waanzie kwangu hapa, basi wakusanye hizo kitakachojaliwa, tuhesabu hapa tuone tumepata kiasi gani, ili tuendelee na zoezi lingine. Shekhe, hizi hapa hizi, shika kwanza hizi. Hizi siku ile kule malimbani kule nilikuja, lakini zoezi lilinipita. Kwa utaniwakilishia. Na hizi hapa naweka humu kwa ajili ya zoezi la leo. Ehe. Yule aliyesoma mlango wa tatu hela yake hii hapa. Naomba aje nimkabidhi hapa. Na shekhe mmoja aliyesoma mlango wa tatu. Ehe, namkabidhi kama mwenyewe ataamua kutoa sadaka na yeye basi. Hii hapa.